Zemene Kassaye ni waziri wa nchi wa mambo ya nje wa Ethiopia, naye pia amekuja na ujumbe kutoka kwa waziri mkuu wa Ethiopia Mheshimiwa Dr. Abiy kuja kwa Mheshimiwa Rais. Nao ulijikita katika mambo makuu matatu. Moja ni kuhusu kuendelea kutafakari kuhusu matumizi endelevu na matumizi bora zaidi ya maji ya mto Nile ambayo nchi zote hizi zinachangia maji hayo ambayo hatimaye yanakwenda Sudani na Misri. Na katika hilo tumesema tutaendelea kama ambavyo imekuwa wakati wote kushauriana na kujadiliana katika njia za kidiplomasia na njia za kitaalamu kuhakikisha kwamba nchi zote ambazo mto Nile unaanzia au unatoka zinafaidika na maji hayo bila kuathiri Sudani na Misri pia kupata matumizi ya maji hayo. Lakini la pili tulilolizungumza na kulileta kutoka kwa waziri mkuu wa Ethiopia ni swala zima la raia wa Ethiopia ambao wako zaidi ya 1500 hapa Tanzania ambao walikuwa wanapita kwenda Afrika ya Kusini, ambao ni wahamiaji haramu ambao wamekamatwa na wanashikiliwa hapa Tanzania, na sasa Tanzania imekisha sema mara nyingi kwamba ni wakati mwafaka kwa hao raia wa Ethiopia kurudi kwao. Kwa hiyo tumekubaliana tutaendelea na mazungumzo na utaratibu ambao utawezesha hao raia 1500 wa Ethiopia walioko hapa waweze kurudi Ethiopia haraka iwezekanavyo, kwa sababu hatuna sababu ya kuendelea kuwashikilia katika magereza yetu. Eneo la tatu na muhimu ambalo tumelizungumza ni ushirikiano kati ya shirika la ndege la Ethiopia na shirika la ndege la Tanzania, yani Air Tanzania, ili kuimarisha uhusiano wa mashirika haya mawili ya ndege hasa kwa nchi ya Ethiopia. Kama tunavyofahamu, shirika lao la ndege ni la miaka mingi, ni shirika la ndege kubwa, lina uzoefu mkubwa, lina wataalamu wengi, lina karakana nyingi. Kwa hiyo tumeona ni vyema nchi hizi mbili hasa kupitia haya mashirika mawili ya ndege kuimarisha uhusiano wao ili ikiwezekana basi ndege za Air Tanzania ziwe zinakwenda kupata huduma nyingine nyingine za matengenezo Ethiopia kuliko kuzipeleka nje, lakini pia Ethiopia kutusaidia katika kutoa mafunzo kwa marubani wetu, mafunzo ya muda mrefu na mafunzo ya muda mfupi, ili kuhakikisha marubani wetu daima wananolewa katika mbinu na nyenzo mpya za kurusha ndege. Kutoka Afrika ya Kusini, Mheshimiwa Rais amekutana na mshauri wa rais wa Afrika Kusini Bwana Jeff Radebe na Dr. Khulu Mbatha. Nao wameleta ujumbe kutoka kwa rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa kuhusu mambo mbalimbali. Wamekuja kumletea ujumbe maalum Mheshimiwa Rais kwanza kuhusu hali ya Afrika Kusini kwa yale ambayo yalikuwa yamejiri na machafu, na hali na hatua ambazo serikali ya Afrika Kusini imezichukua ili kuhakikisha inamaliza hali ambayo imekuwa ikitokea katika miji yao mbalimbali ya Waafrika kushambuliwa na Waafrika wenzao wa Afrika Kusini. Pamoja na hilo wamejadili mambo ya kuimarisha uhusiano kati ya Afrika Kusini na Tanzania, uhusiano ambao ni wa kihistoria.